Ukatili, wanafunzi kutoka shule ya sekondari ya Mbeya wamesema kushamiri kwa vitendo vya ukatili katika jamii ni kutokana na jamii yenyewe kutokuwa tayari kuwafichua watu wanaofanya vitendo hivyo kutokana na ukaribu na uhusiano walionao na mhalifu, hivyo kuifanya vita hiyo kuwa ngumu zaidi. Taarifa ya Kenneth Ngelesi kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Wa sekondari ya Mbeya wametoa changamoto hiyo baada ya kupewa elimu juu ya vitendo vya ukatili iliyotolewa na maafisa wa jeshi la polisi wakiongozwa na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Benjamin Kuzaga.
Kutokana na elimu ya leo, nahisi kwa wale baadhi ya wanafunzi ambao wamekuwa ni affected na hili tukio na haya matukio ya ukatili, kuna hatua ambazo wanaweza wakapiga kwa siku mbele za baadaye kuwavumbua baadhi ya wale watu ambao wanajihusisha na haya ukatili.
Kwa upande wangu nilikuwa sijui kwamba mimi binafsi nikiathiriwa aidha na mzazi, jirani au rafiki, kwamba niende kutoa taarifa wapi kama mwalimu namuogopa, mzazi namuogopa. Lakini kwa leo baada ya kupewa hii elimu natambua kwamba kuna dawati la kijinsia.
Mkuu wa sekondari ya Mbeya Francis Mwakihaba amesema vitendo vya ukatili katika shule hiyo vimekuwa vikijitokeza kama vile kuozesha wanafunzi na hatua wanazochukua, huku Afande Loveness Mtemi kutoka kitengo cha dawati akibainisha hatua wanazopaswa kuchukua endapo mwanafunzi kafanya kosa.
Hawa watoto bado wako chini ya uangalizi, sio wa wazazi kama wazazi. Hakuna mzazi ambaye anaweza kufanya maamuzi kumwezesha mtoto kwa umri huu.
Wale walimu wanajua kwamba kuna kitu kinaitwa carrot and stick. Mnaelewa eh? Kwamba ukifanya vizuri upewe nini? Carrot, rewards, si ndio eh? Lakini ukifanya vibaya ufanye nini? Stick. Upewe stick, si ndio eh? Kwa hiyo maana hiyo sio kwamba nyie msichapwe, lakini mpigwe na rungu na mpini wa jembe.
Kwa upande wake, mkuu wa dawati la jinsia kutoka ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Veronica Ponela ameelezea hatua wanazopaswa kuchukua wanafunzi pindi wanapofanyiwa vitendo vya ukatili. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga amewataka wanafunzi kujiepusha na vitendo vya uvunjifu wa sheria.
Tunakutana na kesi nyingi sana, lakini chanzo cha kesi hizo unakuta mtoto anafanya siri. Walimu mashuleni ndio wanaogundua kwamba huyu mtoto anafanyiwa ukatili. Kwa hiyo msiogope kusema, mmesikia?
Nyinyi ndio mabalozi wa kutuambia sisi jeshi la polisi, fulani ana mchezo huu, na hususani wale ambao wanaoingilia wenzao kinyume na maumbile, watoto wa kiume, na wenyewe tunao. Haya makosa yako kwenye vituo vingi, vimeripotiwa vituo vya polisi nchini humu Tanzania. Sasa sisi tunapiga marufuku vitendo hivyo.
Kutoka katika eneo hili la sekondari ya Mbeya, naitwa Kenneth Ngelesi.